Naam, basi tumeweza kumaliza katika awamu ya kwanza ikiwa na muziki ambapo kwaya mbalimbali ambazo zimeweza nyimbo za. Basi tunaingia kipindi kingine, kipindi cha kisha tuweze kuendelea. Niko na wenzangu hapa watutongoza hayo, alafu kisha tuweze kuendelea na programu nyingine.
Happy Sabbath. We are going to pray. Our Heavenly Father, we come unto your presence at this particular moment with thanksgiving. We adore you. Almighty, we call sick Father. I call upon to heal us from all the sickness that we may have. Father Lord, in a special way, I want to put Lillian Awino and Arizon Ouma into your able hands. They're going to be admitted in the hospital. One is going to face operation. Are you not the healer, Lord Almighty? You are the healer. You say that we call upon you in our days of trouble, and you will heal us, oh Father Lord. If that woman touch your cloth and you heal her, Jehovah Lord, I call upon you to heal those who are sick. Almighty Father, I remember the person who was waiting at the well for 38 days, and you healed that person on the Sabbath day. Jehovah Lord, anyone who is sick, I put them unto your able hand that you may heal them. We may find healing in our hearts, oh Father. Touch every part of our body that is weak. May heal us, oh Father. We claim the health, good health in our life and well-being. Jehovah Lord, you have called us by your name, and we are your children. And you say and promise that you will help us. Help us, my Lord God Almighty, for we commit ourselves unto your able hand. Guide us and protect us from all kind of illness in this country. In Jesus' name I pray.
Let's continue in the same spirit for a family prayer. Dear Lord in heaven, we are here again in your presence, praying for our families. You have been with us since birth. We have grown up. Others have passed away. Father, we are praying that you guide our families in your way, in truth. Father, Lord, we present our children who are with us in our families, that you may guide them, you may protect them, you may lead them according to your word. Father, Lord, also as parents, give us your grace so that we can be able to guide our children according to your way. We also pray that your peace is in our family so that our family can become stronger in your word, Father. Father, I also want to pray for those families that have wrangles here and there, families that have disputes, Father. I pray that you visit them in a special way so that they may be able to find peace, dear Lord. Father, continue being with us in this life because we cannot do it without you. And that's why every day, Father, we come before you saying that you be with us, because we know we cannot do anything without your hand. Father, Lord, I present this prayer in faith, and that is in Jesus' name I pray and believe. Amen.
Happy Sabbath. Happy day. Our today's reading comes from the book of Hebrews chapter 11 verse 7. Hebrews chapter 11 verse 7. And it says, "It was faith that made Noah hear God's warning about things in the future and that he will not see. He obeyed God and built a boat in which he and his family were saved. As a result, The world was condemned, and Noah received from God the righteousness that came by faith. Amen.
Tunafungua wimbo namba 110, 110, na tutasimama sote. Tusimame. Tuimbe.
Mlango uko wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Mlango ukaa wazi, watu waokolewe, maskini na matajiri wa mataifa yote. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Maadamu mlango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba ukubali, amana ya upendo. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Msalaba tutabeba daima na furaha, pendo la Yesu shinda, tunainama kwake. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu.
Happy Sabbath, Church. Happy day. And to you who are watching us home, happy Sabbath. Our tithes and offering is coming from the book of 1 Corinthians 15, verse 58, and it says, "Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, Unmovable, always abounding in the work of the Lord. For as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. Today, our tithes and offering, we are going to give to the AWM and World Radio, and it is going to help them to take the word of God to all the nation. And may the Lord bless us all. And we are praying. Our Heavenly Father, we come before you this morning. We are coming with a lot of thanks in our hearts, Father. We are coming to you as we are, Father. We are asking you to accept us, dear Jehovah. We are also asking you to be with us as we are going to give out the tithes and the offering you've given us throughout this week, Father. We are asking you to bless those who are giving out today, Father, and also those who are going to give with a willing heart today, Father. We are also asking you to bless those who didn't have anything to give, that coming next Sabbath, they will give something, Father. Be with us, be those who are broadcasting your word to the whole world. We are asking you to continue giving them strength, dear Jehovah. Be with us now and forevermore, for we pray this prayer, trusting, believing through Jesus' name. Amen.
Happy Sabbath Church. A happy day. Asante na shukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Kwa wote ambao wanatutazama wakiwa nyumbani, tuko katika kanisa la Kibera. Ni Sabato ya mawasiliano. Kwa majina yangu ni Mchungaji Geoffrey Muigai, na katika magatuzi yaliyo chini ya union hii yetu ya Mashariki ya Kenya, magatuzi yaliyo chini yake, mimi niko katika gatuzi la katikati ya Kenya, ndio tunaita the Central Kenya Conference, hasa kanisa la King'ero. Na niseme ya kwamba mara ya mwisho kufika katika kanisa hili ni takriban miaka 23 iliyopita. 23 iliyopita, and 23 years later ndio mimi huyu. By the way, nilikuwa natoshana hivi, sijaongeza hata inchi moja au nyama hata gramu moja, niko hivyo hivyo. Ninashukuru kwa sababu there is no complete worship without giving. There is no complete worship without giving. Na ndio maana wakati tunapoendelea na huduma hii ya wakati huu, tunaendelea na kuchukua zaka pamoja na sadaka zetu, tukiendelea kwa mambo haya. Na kwa hivyo kwa wale ambao wako nyumbani, ninatumai ya kwamba wanaungana nasi wakiwa popote walipo, nanyi mkipenda kushiriki katika matoleo pia kuna njia Ambayo channel yetu ya HCK huweza kuweka ya kusupport kazi ya Mungu katika ulimwengu huu. Na kwa hivyo nawakaribisha kwa mahubiri ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya Sabato ya tarehe 9. Fungu ambalo tumesomewa ni katika kitabu cha Waebrania 11, fungu lake ni lile la 7. Waebrania 11 fungu la 7, na ni fungu ambalo linamzungumzia shujaa wa imani anayejulikana kama Nuhu, na maandiko yameweza kutuambia ya kwamba ni kwa imani peke yake, ni kwa imani Nuhu aliweza kujenga safina. Hilo tunalielewa. Na ni kwa imani hiyo hiyo Mungu akampa na akamwezesha kwa neema zake kukaa ndani na kuingia ndani ya safina hiyo. Na ni kwa imani alidumu pale, na ni kwa imani pia Nuhu akatoka kwa safina ile pamoja na jamii yake. Ni kwa imani Nuhu aliishi pamoja na wanyama ndani ya safina hiyo. Na ni kwa imani sisi nasi pia tutakaa katika safina ambayo ni kanisa la Mungu. Na ni kwa imani tutamaliza safari hii, na ni kwa imani tutaingia mbinguni. Bwana asifiwe. Wapendwa, mawasiliano katika safina hiyo yalikuwa magumu, maana tunaelewa vizuri sana unapoingia katika kitabu cha Mwanzo 8 uanze fungu lake la 9 mpaka fungu la 12, inatuelezea ya kwamba kwa imani Nuhu alituma njiwa. Kwa imani, njiwa ambaye hawezi zungumza. Nuhu akajua ya kwamba kwa kumtuma njiwa yule atafikisha ujumbe, atapasha ujumbe na atarejea na ujumbe. Na kwa imani aliporejea, Nuhu akafahamu ya kwamba maji bado hayajakauka. Na kwa imani Nuhu akatuma njiwa tena. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba Nuhu akiwa ndani ya safina, kwa imani alitumia chombo alichokuwa nacho, na chombo alichokuwa nacho kilikuwa ni njiwa au hua. Na alipowatuma walienda wakaleta ujumbe mpaka Nuhu akaelewa ya kwamba wakati wa kutoka ndani ya safina umewadia, na akatoka yeye, jamii yake pamoja na wanyama kwa imani. Na kwa hivyo sisi nasi kama kanisa, kwa imani tutumie vyote tulivyo navyo, vyombo vya mawasiliano tulivyo navyo at our disposal, tutumie hivyo, ikiwa ni simu ya rununu, ikiwa ni kutangaza kwa runinga, ikiwa ni kwa vyombo vyote vya mawasiliano, na ikiwezekana kwa midomo yetu pia, nasi tutawasiliana na ulimwengu ambao hauelewi hali iliyo ndani ya safina. Nuhu alitumia hua. Swali ni je, wewe unatumia nini kuwasiliana na walio nje ili waweze kumjua Yesu, wamkubali na waweze kuja katika zizi lake? Mawasiliano katika safina yalitumia hua. Haya basi, na tuangalie jambo lingine sasa, kwa sababu tumeangalia mawasiliano ambayo Nuhu alitumia kutangaza ujumbe nje. Sasa na tuangalie jambo lingine. Unapoingia katika kitabu cha Mwanzo 7 fungu lake la kwanza, Mwanzo 7 na fungu lake la kwanza. Huo ulikuwa ni muktasari wa habari. Sasa habari kamili zaja kuanzia sasa. Biblia niliyo nayo ni ya lugha ya Kiingereza, tafsiri ya New King James Version. Biblia yangu inaniambia hivi: Then the Lord said to Noah, come into the ark, you and all your household. Kuna sababu fika ambayo imefanya nitumie tafsiri hii, na sababu fika ambayo imefanya nitumie tafsiri ya New King James Version ni neno ambalo limetumika pale, ambao Biblia imesema ya kwamba the Lord said to Noah, come. Tafsiri zingine zinasema alisema Mungu akamwambia Noa, ingia, ingia. Lakini tafsiri hii ya New King James Version inasema ya kwamba naye Bwana akamwambia Noa, njoo ndani ya nini? Ndani ya safina. Njoo ndani ya safina. Inamaanisha ya kwamba Mungu mwenyewe alimuita Noa mahali yeye Mungu mwenyewe alikuwako. Na kwa hivyo tuelewe ya kwamba mahali Mungu aliko kuna usalama. Mahali Mungu alipo kuna uponyaji. Mahali Mungu alipo kuna faraja. Mahali Mungu alipo kuna vyote tunavyovitaka, vyote tunavyovihitaji vinapatikana mahali Mungu alipo. Ndio Biblia imesema Mungu akamwambia Nuhu, njoo ndani ya safina, kumaanisha Mungu hakuwa nje ya safina. Alikuwa wapi? Alikuwa ndani ya safina. Swali la muhimu ni je, wewe uko alipo Mungu au uko kwingine? Maana Nuhu aliitwa mahali Mungu alipokuwa. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunaliangalia na tuweze kulielewa ni ya kwamba Mungu anapokuita usiwe na mashaka. Maana anapokuita mahali hapo, kila kitu chema ambacho unaweza kihitaji kinapatikana wapi? Alipo Mungu. Lakini kuna jambo lingine ambalo lilitendeka katika safina hii. Maana unapofika fungu lake la 4, Biblia inasema ya kwamba na baada ya siku 7, baada ya siku ngapi? Baada ya siku 7. Tuelewe hivi. Fungu la 16 linasema Mungu alifunga mlango. Mlango huu ulifungwa baada ya siku 7. Tuelewe hivi. Nuhu alihubiri akialika watu, akiitana mwito kwa muda wa miaka 120. Miaka 120 ilipoisha miaka 120, hizo ni siku 43,600 hivi, kama hesabu zangu zilizo kwa kichwa hazijapata virus, ni takriban siku 43,600. Baada ya siku hizo, Biblia inasema siku 7 mlango ambao Nuhu aliuingilia pamoja na wanyama ulikaa wazi. Inamaanisha ya kwamba kulikuwa na wakati wa rehema kwa muda wa siku hizi 7, ambapo waliokuwa wamealikwa kwa muda wa miaka 120 wangepata nafasi ya kuona Nuhu ameingia pamoja na wanyama, jambo lisilo la kawaida. Na wakati wako pale ndani, usiku wa kwanza ukaisha, kukapambazuka, siku 2, 3, 4, Mungu akingojea akiwa na subira ya kwamba kuna mwingine kando na Nuhu na jamii yake anaweza sikia wito aweze kuingia. Lakini siku 7 zikaisha na ulimwengu ukakataa kuingia. Kanisa la Waadventista likiwa ndilo safina ya sasa, Tuelewe hivi, tunaishi katika wakati wa siku hizi saba, wakati wa neema na neema peke yake, na tuna muda ambao tumepewa wa siku hizi saba ili tuwaambie walio pale nje ya kwamba kuna maangamizo ambayo yanakuja baada ya siku hizi saba, ili waingie katika safina tulipo, maana mlango bado uko nini? Mlango bado uko wazi. Swali ni, kama ni wewe Nuhu, ungepaza sauti kiasi gani kuambia sasa miaka 120 imeisha, tunaishi dakika za mazidadi, na katika dakika hizi za mazidadi wakati wowote gharika linaweza kufanya nini? Gharika linaweza kuja. Swali kubwa kwa watazamaji wangu ni je, wewe uko ndani ya safina au uko nje ya safina? Kama uko nje ya safina, siku zinayoyoma, na zinapoisha siku hizi saba, zikiisha mlango ufungwe, kitakachokuwa nje ni kifo na kifo peke yake. Swali linakuwa, mchumba wako atakuwa wapi? Mwanao atakuwa wapi? Mzazi wako atakuwa wapi? Wewe mwenyewe mlango unapofungwa utakuwa wapi? Hilo ndilo swali kuu ambalo tunafaa kujiuliza. Alafu tuelewe hivi, Mwanzo 6 fungu la 16 inasema ya kwamba Nuhu aliambiwa atengeze mlango mmoja ndani ya safina. Milango ilikuwa mingapi? Milango ilikuwa mingapi? Mlango ulikuwa ni mmoja peke yake ndani ya safina. Yohana 10:9 inatuambia ya kwamba Yesu ndiye lango peke yake, na atakayeingia kupitia kwa lango hili atapata uzima na ataokoka. Kwa hivyo kuingia kwenye kanisa hili hakuna njia nyingine, kuingia kwenye safina hii hakuna njia nyingine, njia ni moja peke yake, nayo ni njia ya msalaba, na katika msalaba huo unapata lango lenyewe ambalo ni Yesu Kristo. Je, wewe ulitumia mlango gani kuingia safinani? Je, wewe ulitumia mlango ambao ni Yesu Kristo au ulitumia mlango gani? Mlango ni mmoja. Bwana asifiwe. Mlango ni mmoja peke yake, na kupitia kwa lango hili ambalo ni Yesu Kristo, hapo tutapata neema, faraja, fadhili, uponyaji na upole, utulivu, subira, vyote vinapatikana kama tutatumia lango moja. Bwana asifiwe. Na tutumie lango moja ili tuweze kuingia katika safina hii. Now, hebu sasa tuangalie jambo lingine ambalo sijui kama umewahi kulifikiria. Mwanzo 6 fungu la 21. Mwanzo 6 fungu la 21 inasema ya kwamba Nuhu aliamuriwa na Mungu asanye chakula chake na wanyama. Sijui kama tunaelewana pale. Nuhu aliambiwa akusanye chakula cha kumtosha yeye, jamii yake pamoja na wanyama, aingie nacho wapi? Safinani. Sasa swali linakuwa, kwa safina walikula pale ndani, au chakula kilikuwa cha nini? Si ni chakuliwa? Tunaelewana eh? Waliingia safinani wakiwa na chakula, kumaanisha walila pale ndani.
Hebu niulize swali ambalo sijui kama kuna mtu amewahi kukuuliza. Sasa kama walikula chakula kiliposiagwa, chakula kilipo siagwa, kinachofaa kukaa ndani kikae ndani, kinachofaa kutoka kifanye nini? Walienda wapi? Wewe unaona kama walienda wapi? This is what we call divine imagination. With your divine imagination, unaona kama walienda wapi? Yeah. By the way, walikaa ndani ya safina kwa muda upi? Huh? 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 Kwa wale ambao wako nyumbani, piga hesabu yako vizuri. Na hesabu yenyewe unaipiga ukitumia Biblia, ndio usipige hesabu ambazo hazipo. Na hesabu hii unaenda Mwanzo 7 fungu lake la 11, kisha Mwanzo 8 fungu la 14. Utaelewa Nuhu walikaa ndani ya safina kwa takriban siku 378. Bwana wasifiwe. Zaidi ya mwaka. More than 1 year in that ark, wakila na kunywa. Sasa swali, wa zaidi ya mwaka, wewe ukipiga hesabu zako, wakila na kisiagwe walikuwa waenda wapi? Nyinyi mmeona aje? Ukweli wa mambo, your imagination is as correct as mine. Lazima iwe walienda wapi? Papo hapo ndani. Nuhu, mke wake, watoto wake na wake zao na wanyama, wote ni wapi? Ndani ya safina. How was the environment in the ark? It was very friendly. Ilikuwa nzuri sana, eh? Mazingira pale ndani ya safina yalikuwaje? Machafu, yananukia vibaya, uvundo mbaya pale ndani, a very stuffy room. Na ukumbuke palikuwa na dirisha moja ndani ya safina. Brothers and sisters, the ark was not very pleasant, but it was the only safe place at that time. Hungetoka nje, kwa maana kutoka nje ni nini kiko nje? Ni kifo. Ilikuwa wakae ndani ya safina kwa hizo siku zote, regardless of how the environment was, it was the safest place to be in because God himself was there. Ndugu wapendwa, kanisa la Mungu sasa ni kama safina. Sio mambo yote huenda sawa. Wakati mwingine mtu anaweza kukutenda mambo hapa ambayo yanazidi kile kilikuwa ndani ya safina. Swali ni, utatoka ndani ya safina? You don't have an option. Lazima tukae wapi? Ndani ya safina. Hata mazingira yakichafuka, tukae wapi? Ndani ya safina. Na wakati utakapoisha ambao Mungu alisema njooni ndani ya safina, yeye mwenyewe hatatuambia, wanangu, njooni niwapeleke kwenye raha ya milele, mahali ambapo hamtakumbuka mazingira tena yaliyokuwa ndani ya safina hiyo. Swali kubwa ni, unapohisi kana kwamba unavunjika moyo kwa sababu mazingira yamechafuka safinani, unamkimbilia nani? Mazingira yalipochafuka pale, ninaamini walitazama juu kwenye mwanya wa dirisha wakimlilia Mungu, maana msaada Wao haungetoka kwingine isipokuwa juu kwenye yule ambaye aliwaambia waingie ndani ya safina. Siku zilivyozidi kuendelea ndivyo mazingira yalivyozidi kuchafuka, na ndivyo mioyo yao ilitamani sana siku ziishe na watoke ndani ya safina. Kinachonishangaza ni ya kwamba mazingira yanavyozidi kuchafuka katika safina ya sasa, ndivyo sisi nasi tulioitwa katika safina tunaona kana kwamba amekaa sana, ni kama hatarejea, ni kama hatatuambia njooni, na tunavunjika mioyo. Na wengine wetu tu mguu mmoja ndani na mguu mmoja nje, tunataka kutoka ndani ya safina. Uelewe hivi, siku zinavyozidi kuyoyoma ndivyo mazingira yanavyozidi kuchafuka. Lakini Nuhu alivumilia mazingira machafu mpaka siku zilipoisha. Swali kubwa kwenu nyinyi ambao mnanisikiza na kunitazama ni pengine umehisi ya kwamba mazingira yamechafuka sana, ni kama siku hazitaisha, ni kama Mungu alitupiga chenga, na ni kana kwamba nahisi kutoka, nitoke ndani ya safina. Kama umewahi kuhisi jambo kama hilo, Mungu na akubariki sana, maana hata akina Nuhu walihisi hilo hilo. Swali kubwa ni je, unaweza kuvumilia mpaka siku ziishe? Ukweli ni ya kwamba huwezi kuvumilia. Kwa nguvu za binadamu huwezi kuvumilia, lakini kwa nguvu za Roho, kwa nguvu za msalaba, ana uwezo wa kutuwezesha mazingira yanavyozidi kuharibika. Yeye anatuvuvia kwa Roho wake Mtakatifu. Tunajazwa nguvu na uwezo wa kuvumilia, sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu za Roho. Kama mapenzi yako, Mungu akuwezeshe kuvumilia ndani ya safina mpaka siku ziishe. Popote ulipo, ningeomba uweze kusimama ili tuombe, ili Mungu atuwezeshe kuvumilia safinani hata mazingira yakiwa machafu. Asante. Hebu na tuweze kuomba. Muumba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya wito ambao ulituita wewe tuje katika safina hili ambalo ni kanisa lako. Hapa ndipo ulipo Mungu wetu, na kwa njia ya Roho Mtakatifu Baba, tunaomba utudumishe. Wakati mwingine nguvu hutuishia kwa maana mazingira yamechafuka ndani ya safina hili, lakini kama Nuhu alivumilia kwa imani na kwa uwezo wako, tunaomba sisi nasi waja wako, tupe nguvu za Roho, tujaze kwa Roho wako Mtakatifu kila siku, tupate uamsho mpya wa kuvumilia hapa ndani ya safina hadi wewe uliyetuita uje na utuambie wakati wa kutoka safinani kwenda katika umilele umefika. Ukifanya hivyo, jina lako na litukuzwe. Wengine wako karibu kukata tamaa. Baba wetu, sabato hii ya leo warejeshe kwa neema zako katika zizi lako. Waliotoka walete, nasi tutakushukuru Mungu wetu. Nasi tulio hapa utudumishe na utusaidie kutumia vyote tulivyo navyo ili kuwasiliana na walio nje wasiangamie, maana siku saba za neema hazijaisha. Unapotudumisha kwa siku hizi saba, tusaidie kuita wengi waje katika safina yako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu wetu awabariki sana na awadumishe katika safina yake.
hadi siku hizi ziweze kuisha.
Natumai kwamba umeweza kuwa na kipindi kilichomurwa kabisa upande wa mahubiri. Tunashukuru sana kwa wale ambao wameweza kujiunga nasi kutoka mubashara kutoka kanisa hili la Kibra, ikiwa ni viungani mwa mji wa Nairobi. Kabla sijaondoka ama hatujaondoka hewani, tupate jumbe mbili tatu kutoka upande wa kule upande wa Cameroon. Kuna anajulikana kama Ekupe, anasema kwamba anatupata vyema japo anaelewa lugha ya Kifaransa, lakini amefurahia nyimbo pamoja na vipindi vya hapa. Kuna mwingine anajulikana kama Thomas Tororei, yuko nchini Qatar, mji unajulikana kama Doha. Anasema kwamba anatupata vyema kabisa. Kuna mmoja amesema nisalimie Makongeni, anajulikana kama Roslyn, yuko upande wa Marekani kule. Amesema pia niweze kusalimia wana Makongeni pamoja na wale wote ambao mko kwa sasa hivi katika kipindi hiki. Engineer Kamokene anasema kwamba glory to God, anatupata vyema kabisa. Mwingine anajulikana kama Phili anasema kwamba anatupata kutoka chuo cha Noai cha Nyamira, yani Nyamira National Polytechnic. Basi kwa sasa nitawaachia wimbo wa Kibera Church Choir tunapomaliza mbashara kutoka hapa hapa hapa. Tujiunge tena maeneo ya saa 8 kamili, wakati ambapo utakuwa na vipindi vingine, nyimbo pamoja na mafunzo ya Biblia. Kwaheri kwa sasa.